Na kampeni za kiti cha ugavana kaunti ya Nyamira zimeshika kasi.
Na wagombea 12 wakionekana kutumia mbinu zote kujihakikishia ushindi katika uchaguzi mkuu ujao, kama anavyosimulia mwanahabari wetu Crispin Otieno.
Safari ya kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Nyamira imewavutia wagombea 12, wote wakiwa na imani ya kuibuka na ushindi. Gavana wa sasa Amos Nyaribo wa chama cha UPA amekuwa uongozini kwa miezi 20 tangu kufariki kwa gavana wa kwanza John Nyagarama.
Nimekuwa gavana mwaka moja na miezi kidogo, kwa hivyo naelewa mahali tumetoka, mahali tuko na mahali tunaenda.
Kauli hiyo ya Nyaribo ikivutia hisia kutoka kwa wapinzani wake wakuu, Walter Nyambati wa UDA, Timothy Bosire mgombea wa ODM na Ben Momanyi mgombea kiti hicho kwa tikiti ya Wiper, wote wakidai ufisadi ni changamoto kuu katika shughuli za kaunti, kila mmoja akisisitiza ndiye anafaa kuongoza Nyamira.
Nyamira will not afford at this time to return, for example, those who are there, because the 10 years that they've been in office, there is nothing, there's not a single project that you can point out and say this has come out of devolution.
Considering who my opponents are, some of them are coming in for the first time. They may not understand the terrain in Nyamira. Some are old colleagues, some have been here before me. But when I assess what they control and how they go about their business, I find that I am the front runner and the people of Nyamira resonate with me quite well.
Nyamira is a county just like another county. So when I come here as governor, I will compete with the rest of the counties and I'll make sure our county is always at the top.
Lakini licha ya wanasiasa wakuu kujitosa uwanjani, kinyang'anyiro hicho pia kimewavutia wataalamu kutoka sekta mbalimbali.
Nobody knew about us. Nobody gave us a chance. But down the road, now we are contending. We are actually, I believe that we are ahead of the other teams in terms of bringing new ideas and a bold vision to the county.
In Nyamira County, we have not seen devolution yet because of poor leadership or because of leadership that didn't have any knowledge.
I am one of the people who designed the very famous Obamacare, the Affordable Care Act. When I brought this act to Kenya, BBI, unfortunately it was not adopted. I am very well versed on what can be done to give Nyamira County free, affordable, high quality healthcare services.
Wengine ambao pia wako katika kinyang'anyiro hicho ni pamoja na John Buondieki mgombea huru, Mwancha Okioma wa Jubilee, Joseph Kiangoi wa ANC, Daniel Osiemo wa PPK na Arnold Nyasinka wa Safina. Kaunti ya Nyamira ikiwa na wapiga kura 278,856, huku idadi kubwa ya kura ikitoka katika maeneo bunge ya Kitutu Masaba na Mugirango Kaskazini.
We should be weighed in terms of agenda. Yes, not in terms of clansism or any other factor.
Kwa miaka mingi, wapiga kura kutoka Nyamira huzingatia sana siasa za ukoo katika uchaguzi mkuu, wakazi hapa wakiwa na matarajio kwa watakaochaguliwa katika nyadhifa mbalimbali.
Tunatarajia ya kwamba atainua afya, kwa sababu kwa sasa hivi ukienda kwa mahospitali yetu yote hakuna dawa.
Huku kinyang'anyiro katika kiti cha ugavana kaunti hii ya Nyamira ikionekana kushika kasi kila kuchao, wakazi wa kaunti hii wanazidi kutoa wito kwa yeyote atakayechaguliwa kama gavana kuipa kipaumbele sekta ya afya, sekta ya kilimo na miundo msingi. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, kaunti ya Nyamira.